Kwanza kabisa tunaomboleza bado wanafunzi ambao walichomekea kwenye bweni pale Utumishi Academy.
Academy.
Na kwanza kabisa mimi nina huzuni maradufu kwa sababu kitu ya kwanza ndio hao wanafunzi wako kwenye kesi, hao wanafunzi sita ambao walihusika katika uchomaji wa hiyo
Mkasa wa moto.
kwa hiyo mkasa. Lakini serikali after ilipata hiyo information ilichukua dakika ngapi kurespond? Rescue team ilichukua dakika ngapi kurespond kwenda kusaidia watoto? Ya pili, zimamoto ilifika huko baada ya dakika ngapi? Mwenye alijenga hiyo dormitory alijenga, alipewa plan na nani? Mwenye alichora hiyo plan ya hiyo dorm alikuwa nani? Kuna rules za kujenga dormitory na any engineer.
Ndiye alisitisha.
Huyo engineer lazima angekuwa anafuata hizo rules. So tunataka tujue kama ni professional engineer ama alikuwa ni danda danda hivi. Hizo ndio vitu tunafaa kuangalia. Hizo milango zilikuwa zimetengenezwa ki very unprofessional. Juu engineer hafai kutengeneza hizo milango. Madirisha zilikuwa ndogo. Pili, huyo unaona bunge power.
Power.
Bado kuna hiyo maneno ya hizo vitu za kuzima moto. Hizo safety hizo.
Fire extinguishers.
Zilikuwa ngapi kwa hiyo dorm? Unajua kuna vitu tuna ignore. Hizo fire extinguishers zilikuwa ngapi?
That's why That's why nakwambia Hata apart from that, Wanaweka CCTV kuona matako, wanakataa kuweka fire extinguisher.
Nani? emergency hapo kwa hiyo. fire extinguisher.
Wanaweka CCTV.
Watchman alikuwa wapi?
Watchman alikuwa wapi? Na kuna drill. Unajua hiyo it's a rule.
Kuna mbona hawakuweka safety door, bro? I'm an engineer, I'm having my company here.
Bado uko chini.
Bado ya pili.
Uko chini na government yako.
Wamama, saa hizi niliona bwana chairman hapa anatuambia eti rais amepeleka maneno Wajir kwa sababu kumekuwa na insecurities in Wajir hizo miaka zote, so ameamua kuleta. Kumekuwa na insecurities Wajir. Lakini saa hizi insecurity imekuja town. Sasa insecurity imekuja town, security ikaenda huko nje nje ushago, interior. Nairobi unauawa mchana, visu unadungwa kisu unauawa. Akina dada wanauawa, hakuna security in towns. Hakuna security mahali penye like abduction iko rampant.
Hakuna security Kenya mzima.
Hakuna security. Mnatudanganya huko eti mmeenda Wajir mmeweka eti sijui nini nini hapo. Wamama wanauawa, watoto wanaibiwa, wizi wa watoto umekuwa juu, na tutaongea maneno hadi lini? Hii Kenya ikikuwa first world lazima pia security ichangie. Tukirudi hapa Kisii, Kisii bana, kuna mwenye anasema Simba ni one term, na mimi nitaeleza hii. Kitu wa kwanza, kumekuwa na turn up ya wanafunzi wangapi kurudi shule. Education system imekuwa expensive. Simba ameanza kuwork 2025, 2026, juu anajua 2027 kuna election. Kuanzia achaguliwe, amefanya nini kwa hizo miaka zenye saizi venye ameanza hizo shughuli, inaweza tuconvince tumuongeze another term. Simba hajawork. Saizi ndo anaanza kuwork. Na niko sure ameanza kuwork sasa ndio atuomba another 5 years ndo amalizie kazi. We are watching you from a distance, mzee. Now we will open that file of yours na utajua hujui. So another thing, Zaheer kwa handouts. Zaheer bana, hizo pesa zako. Saizi tunataka rule ikuje.
Niko na kitu wewe jamaa.
Kwanza ongea maoni yake.
Mbona serikali inakubali hawa wanasiasa kupeana pesa Kiholela?
Za kiholela holela?
Najua hata saizi huwezi enda US uone hapa Instead of creating jobs unapeana dhao dhao.
Instead of creating jobs.
Anaharibu Katanga.
Bana, juu ya pesa.
Jua, hiyo ndio time yake mzae.
Tunataka Unaona sasa time ya handout ni outdated bana. Sisi kama Kenya tunataka change.
We need a change.
Tunataka Tunataka job opportunities. Tunataka job. Vijana, watoto hawaendi shule. Education system ni expensive. Wazazi wanang'ang'ana kupeleka watoto shule.
Dawa ya Zaheer ni gani?
Virundu. Wewe anaenda home. Saizi hata bursary ipeani bana. Bursary hadi MCA anapeana bursary. Ya nini hadi chief anapeana bursary. Pesa ipeane kwa CDF, ipeane kwa wanafunzi direct kwa mashule. Hayo ndio nilikuwa naona. Asante.